Jasiri ninajivunia, shakutenda mambo mengi kanivumilia, shapitia shida nyingi kikumbuka nalia. Wakati mwingine najiuliza, ungetoa mima ngekuwa wapi? Mama Afrika, we ni zaidi ya dadi, kila dakika na kuhitaji maishani, siwezi kumdhalau ni mama huyo mama, hata kama anadanga ni mama huyo mama, hata kama ni mlevi ni mama huyo mama, hata kama ni kilema ni mama huyo mama. Miezi 9 ulihangaika mama, wala sina cha kukulipa mama, nakukunda chane mama, I love you so much mama. Kuna wengine wanamdharau mama kisa wake zao, kuna wengine wanamdharau mama kisa mali zao, hawajui kila kitu kinapangwa na yeye, hawatambui kila kitu kinapangwa na yeye. Mama, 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 wewe ndo nguzo yangu kwenye hii dunia. Mama, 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 yeah.
Na wewe utaenda kupigwa na chanjo.
Mama, mama, mama.
Sasa
Hapo ndio tunakaribia kiwanda cha kukausha nguzo za umeme.
Mama, mama,
Mkiziona nguzo za umeme zipo mjini zinatengenezwa hapo.
mdharau ni mama huyo.
Hapa kushoto kwetu hapa. Hapana. Bado kidogo. Nguzo za umeme ndio tumefika wilaya ya Buhigwe. Kwa msifananishe na Kasulu. Ndio kwa huyu mzee huyu Dr.
Makumbusho magari ya kazi.
Kwa jina naitwa Selemani Kambi AKA engineer wa msafara huu. Hapa tunapoelekea ni boda kwenye mpaka wa Tanzania na Burundi. Eneo hili ndiko tunakovukia kuelekea nchi ya Burundi. Ninapozungumzia boda kwa wale wanafunzi simaanishi pikipiki. Ninamaanisha mpaka. Kwa hiyo karibuni sana wana UWAKUKA, karibuni sana watoto wetu, karibuni sana wanafunzi. Hapa ndiyo boda ya Manyovu. Wanafunzi mjifunze jiografia ya nchi yetu. Wenzetu wa Burundi hapo saizi ukivuka kidogo tu tofauti yake ni saa nzima. Kwa hiyo sisi huku tukiwa saa 4 wenyewe ni saa 3. Na ukifika hapo pia kwa sisi madereva una keep right. Yaani unapita kulia. Gari zote zinapishana kulia. Sisi huku tunatembelea kushoto, lakini ukivuka tu kidogo unakwenda upande wa pili unapita kulia. Kwa hiyo kwa wanafunzi utofauti wetu ndo huo. Tujifunze pia umoja na kushirikiana. Sisi tumewaleta wakati huu na nyie wakati mwingine pia mtulete mkishakuwa. Tulikuwa tunatembelea upande wa kushoto huko. Baada ya kuingia nchini Burundi tumehamia upande wa kulia. Huu ni umoja wa kusaidiana wana Kasulu, ndio wanateremka katika magari na msafara mkubwa kutoka mjini Kasulu kuelekea nchini Burundi. Hapa ni boda ya Manyovu.
Oscar William Sanagala ni mwenyekiti wa kamati ya jamii katika kikundi chetu cha UWAKUKA, na leo tuko hapa kwa ajili ya UWAKUKA Family Day. Huwaga ni kawaida yetu kila mwisho wa mwaka huwaga tunatembea sehemu mbalimbali kutafuta sehemu yoyote ambayo tulicho nacho tumejaliwa nacho Tuweze kuwasaidia watu ambao wana mahitaji maalum. Kwa leo hii tunaenda Matyazo. Tutatoka Matyazo tunaenda Livingstone. Tutatoka Livingstone tutaenda sehemu inaitwa Grano. Tuko na wanafunzi, tuko Burundi sasa hivi, tumeshaingia Burundi. Tuko na wanafunzi, tumeona tuwapeleke hapa tuwajifunze lolote ile, waangalie mpaka yao wa Tanzania na Burundi. Kwa hiyo asanteni sana. Mambo mengine tutaendelea kwa sababu bado safari ni ndefu.
Kwa kweli mimi pamoja na familia yangu tumeenjoy, tuko vizuri, na pia watoto kuna vitu vingi wamejifunza vigeni sana ambavyo kwa kweli kwa umri wa watoto ukiangalia kuna vitu ambavyo huwa hawavijui, lakini kupitia UWAKUKA Family Day leo kuna vitu vingi sana wamejifunza na wameviona. Leo tumewaleta, tunaenda mpakani Burundi hapa, tukitoka baada ya kwenda Livingstone, yako mengi sana watoto watajifunza. Kwa kweli tumeenjoy sana ise. Iko vizuri.
My name is Scholastica Edward. Today I'm happy first because it's my first day to reach here.
Asante. Naitwa Moshe Elias Kimila, mwenyekiti wa umoja huu wa WAKUKA, umoja wa kusaidiana wana Kasulu. Leo tuna WAKUKA Family Day 2021, na sisi kama kikundi chetu na kama familia tunakuwa na muda tunakuja na familia zetu kwa ajili ya utalii wa ndani. Kama hivi leo tumekuja hapa boda, hii boda ya Burundi na Tanzania, tukitoka hapa tunaenda kugawa misaada kule kwa watoto yatima Matyazo. Tukitoka hapo tunaenda Livingstone kwa ajili ya utalii wa ndani. Baada hapo taratibu nyingine zinaendelea. Ndio unavyotuona hapa ni kikundi pamoja na familia zetu. WAKUKA imeanza, tushatembelea mbuga ya Gombe, tunaenda kama familia. Tushatembelea watoto yatima wa Sanganigwa Kigoma, tushatembelea watoto wa Kabanga na hata magereza tushawahi kuwatembelea.
Asante. Wito kwa jamii.
Ya, tuendelee kuishi kwa kupendana, kwa kushirikiana. Tukipata nafasi ya kufanya utalii wa ndani basi inapendeza tukifanya kama sisi tunaweza kufanya utalii wa ndani.
Mtazamaji wa Jina TV, hivyo ndivyo hali halisi, na leo ndio UWAKUKA Day. Siku nzuri kabisa ambayo umoja wa kusaidiana wana Kasulu wameweza kukutana hapa, na hivi ndivyo utamaduni mzuri ulivyo. Tumemwona mzee Bunyaga hapo na wengine wengi, tunamuona dokta, lakini tunamuona Salma Wiso na wengine wengi sana ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo. Tujifunze tu kwamba kwa wale ambao wameweza kufika mwaka ni vizuri wakawa wanapata wasaa wa kushare vitu vya aina tofauti tofauti. Lakini pia tunamuona wako watu wengi sana ambao wameweza kuhudhuria hapa. Kuna Wiso mwenyewe, lakini pia tumemwona Dekas na wengine wengi sana ambao wameweza kuhudhuria. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wako pamoja na familia zao, hawajatoka peke yao.
Imepakana Tanzania upande huu, upande huku imepakana na Kongo, upande huku imepakana na Rwanda. Kama sikosei, Burundi imepata uhuru mwaka 1962. Ya Burundi imetawaliwa pia na wakoloni, walianza Wajerumani, walianza Waingereza, akafuata Mjerumani, baadaye akawa amefuata Mbelgiji ambaye walipokea baada ya uhuru sasa wa mwaka 62. Tu. Baadaye ndo wakaingia Watusi ambao waliingia kama wafugaji. Watusi ndo kabila kubwa ambalo kabla ya uhuru ilionekana ndo wenye uwezo, kwa sababu ndo walikuwa wanaishi kwa machifu. Machifu, inasemekana asilimia kubwa yote ya machifu walikuwa ni Watusi. Kwa hiyo unaona jinsi Wahutu walikuwa wao kazi yao ni watu ambao wanatumikishwa na Watusi. Burundi imeshatawaliwa na marais karibia 11.
Rais wa kwanza wa Burundi ni nani?
Rais wa kwanza Burundi nitakwambia baadaye.
Kwa majina naitwa Golson Shem. Nauliza swali. Melchior Ndadaye alikuwa ni rais wa ngapi wa Burundi?
Na watoto wajanja hii gari.
UWAKUKA.
UWAKUKA Family Day.
Wimbo special kwa Bwana Yesu, faraja yangu, baraka yangu. Wimbo special kwa Bwana Yesu, anayenithamini kuliko mwanadamu. Acha nikwimbie wewe Mesia, unaweza kuliko yeyote hapa duniani. Hakuna kama wewe, hayupo kama wewe na wala hatakuwepo. Wewe uko peke yako Baba, sifa, heshima, utukufu vikurudie wewe, vikurudie wewe. Mimi nina wimbo, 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 mimi nina wimbo, mimi nina wimbo, wimbo wa shukrani. Furaha tele moyoni mwangu.
Kwa kuingia ndani hauruhusiwi kupiga picha ya kamera, iwe ya simu au kitu chochote. Kwa hiyo wameomba kwamba ukiingia humu ndani, sharti ya kwanza usipige picha yoyote. Kwa hiyo naombeni simu zetu.
Umemwona soko amebeba mtoto yule pale, soko yule pale.
Angalieni hapa kwenye kioo chenu.
Zimeishia. Wakati wa Bwana Livingstone alivyokuwa hapa chini ya mti wa mwembe ama alipofika hapa Ujiji, maji ya ziwa Tanganyika yalikuwa yanafika sehemu hii. Hapa ndio palipokuwa Lake Shore. Kupungua kwa maji ya ziwa Tanganyika huwa tunahisia mambo matatu. Kwanza, inawezekana wakati huo kulikuwepo mvua nyingi pamoja na misitu kuliko hivi sasa. Ukizingatia mji wa Ujiji ulikuwa na asilimia familia 125, kaya 125. Kutokana na kuongezeka kwa watu ama shughuli za kibinadamu, nayo hasa kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi. Alafu la pili, kuna mto unaitwa Lukuga huko Zaire, Lukuga River, unatoa maji katika ziwa Tanganyika kumwaga katika mto Kongo mpaka kwenye bahari ya Atlantiki. Sasa vile mto Kongo ulipanuliwa na vimeli vidogo vidogo mapita mle, inawezekana umeongeza kasi kuvuta maji kupeleka Atlantic Ocean. Asili ya ziwa ama bahari huwa mna ile forest, yani volcano. Chini huwa kuna kitu kinaitwa magma, magma ile ujuja volcano. Sasa ile miamba inapovunjika, maji hujivuta na kuongeza kina kirefu zaidi. Sasa kama kuna mtu mwenye swali katika haya anaweza kuuliza. Kama hakuna swali tunaendelea mbele.
Mmemsikia? Amesema kwamba zamani ziwa lilikuwa linaishia hapa. Kwa hiyo hii hapa tuliposimama ndo Dr. Livingstone alipofikia. Kwa hiyo kutokana na mambo ya kibinadamu, matumizi mabaya na ongezeko wa watu, ndo mpaka sasa hivi tunaona labda ndo maana ziwa limesogea mbele kule.
Hapa mnapona huyu mnara, kabla mnara hajajengwa kulikuwepo mti wa mwembe kama huu, ambaye chini yake ndipo Henry Morton Stanley alipomkuta Dr. Livingstone. Wengi hawajatembea sehemu hii, wanapona hii ramani ya Afrika na msalaba, wanasema kwamba ni kaburi ya Livingstone. Kumbe maana yake Waingereza ndio anzilisha dhehebu Anglican Church Africa. Maana miaka nyuma kule Uingereza, hata kama una degree 3 wewe sio muumini wa dhehebu ama kanisa, uwezo wapata kazi ya juu. Wanasema kwamba mtakwenda kusema uongo, maana humjui Mungu. Yeye Livingstone alizaliwa katika mji mdogo wa Blantyre huko Scotland tarehe 19 Machi mwaka 1813. Livingstone alisomea uganga, hatimaye akawa amefaulu, akawa ni daktari na akaja Afrika mara tatu nyakati tofauti. Safari yake ya kwanza alijiunga na mishonari kuja Afrika mwaka 1841, alitembelea huko Afrika Kusini. Mwaka 1843 Livingstone alioa mtoto wa Robert Moffat, alikuwa anaitwa Mary Moffat. Alizaa naye watoto watatu, wanaume wawili na mtoto mmoja wa kike. Hatimaye mkeo na Livingstone alikufa kutokana na ugonjwa malaria mwaka 1852 huko Msumbiji. Livingstone akarudi Uingereza na watoto wake kupata masomo. 1859 alitembea Afrika ya Kati, alienda mpaka kwenye mto Zambezi ulioko huko Zambia, akaubatiza kwani Victoria Falls. Akarudi Uingereza. Livingstone alivyokuwa kwa Uingereza katika chuo cha Cambridge alizungumza hivi na mnukuu, alisema, najua katika miaka michache naweza kukatia katika nchi iko tayari kufunguliwa na ninaomba isirudi kufungwa tena. Narudi Afrika kufungua milango za kibiashara na kufungua njia za Ukristo, mzifuate njia hizo kuziendeleza. Akasema kwamba kazi kwenu. Safari yake ya tatu ambayo ndio ya mwisho ilikuwa mwaka 1866. Safari yake anzo huko Mikindani, Mtwara, mwanzoni mwa mto wa Ruvuma, akaenda nao mpaka kwenye ziwa Nyasa, akaelekea magharibi, akafika kwenye ziwa Bangweulu na ziwa Mweru. Hanyuma nchini Kongo, huko aliwakuta Waarabu na Waswahili Walikuwa wanaendesha biashara ya utumwa. Alipatwa na homa akajitibu akapona, akafanya safari yake ya kuja Ujiji. Njiani alipatwa na homa akapumzika hapa chini ya mto Mwembe kiasi ya miezi 4. Alichukua mwaka mmoja anatembea sehemu mbalimbali. Aliondoka hapa Ujiji akaelekea Burundi mpaka Uvira, akarudi tena hapa Ujiji. Livingstone alikuwa anakutana baadhi ya vifaa vimeibiwa kama vile chakula, dawa, nguo na mahitaji mengineyo. 66 mpaka 1869 kulikuwa hakuna habari yoyote ya kuhusu Livingstone huko Ulaya. Wakawa wanahisi kusema kwamba Livingstone alikufa. Kulikuwepo na gazeti moja ilikuwa inaitwa New York Herald, likawa limemtoa ripota Henry Morton Stanley aje Afrika Mashariki kumtafuta Livingstone akiwa hai ama amekufa, apeleke ripoti sahihi. Stanley alivyowasili Bagamoyo, aliuliza mishonari Dr. Livingstone, wakamwambia usawa kwamba kuna jiji kanokotwa Ujiji huko magharibi karibu na ziwa Tanganyika, kuna mzungu anaonekana katika maeneo hayo. Stanley aliambatana na msafara watu 10 beba mahitaji tele, akifuata njia ikitumia watumwa na Waarabu. Niwaambie kitu kimoja, wageni wangu, njia hii ni nzito, ni nzito kuliko maelezo. Mimi mnayeniona hapa babu yenu nimeitembea awamu tatu, kutoka Bagamoyo kuja Ujiji na kutoka Ujiji kwenda Bagamoyo. Safari ya mwisho ilikuwa mwaka 2014, nilikuwa nimeongoza wazungu 60 kutoka Marekani na Waafrika ilikuwa ni kutoka Mali, Namibia, Afrika Kusini, Mozambiki, Zambia, Malawi, Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda, Sudan, Djibouti, Ethiopia, Kenya. Vijana kama hawa 100 ambayo safari yetu ilianzia hapa kwenda Bagamoyo. Kambi ya ndiyo kwa mguu. Kambi ya kwanza ilikuwa ni Kazuramimba, kambi ya pili ilikuwa ni Mpeta, kambi ya tatu ilikuwa Usinge, Usinge Kaliua, Kaliua Urambo, Urambo Usoke, Usoke Tabora mjini. Pale Tabora mjini kuna hostel moja ya Roman Catholic na vyumba vingi. Vijana 40 wakasema kwamba piga garagaza hapa tutoke. Ukiangalia kwenye nyayo za miguu kuna malengelenge kama alikuwa anatembea kwenye moto. Na wale wazungu ukichoka unasafirishwa kurudi kwenu, kama ulikuja kwa ndege utarudi kwa ndege. Tukabakia 60. Tumekwenda kufika Dodoma tena, wengine 40 wakasema kwamba piga garagaza hapa hatutoki, hata tupate dhahabu ya namna gani hatuendelei. Na wao wakawa wamesafirishwa kurudi kwao, tukabakia 20. Tumekwenda kufika Dodoma na ni Morogoro mjini. Ukitoka Morogoro mjini kama nakwenda kule pwani, kuna mzungu mmoja alichukua eneo kubwa kule milimani, akajenga fence, akajenga hostel pale, akabakia binti mmoja kutoka Sudani. Mimi tangu kuzaliwa kwangu nilikuwa sijui mtu mweusi, nilikuwa nasema kwamba sisi wa Tanzania ni weusi, kumbe sisi wa Tanzania ni weupe. Wale watu ni weusi ajabu rahamani, lakini huwezi kaamini. Lakini mili yao ni ya mafuta. Mfano kama hao vijana hawezi kukosa kuandika barua, jamani, nataka mnipose huyu. Ni wazuri. Tukabakia 19. Tumekwenda tumemaliza poli ya Ngerengere, tunakwenda Chalinze, ndaga choka mzungu mmoja akatangua kule Mbezi Beach kutusubiria. Kwa hiyo watu tuliofika pale msalabani Bagamoyo ilikuwa ni Waafrika 19 kutoka kwenye 100 na wazungu 59. Kama mtakuwa mnaangalia Safari Channel, mkisikia mtu anaitwa German Iron, ndio mimi, ndio jina niliyopewa. Unaona? Unaona? Kwa hiyo hili jambo ndio unakuta zamani watumwa wakitoka 100 hapa Ujiji wanafika 50 ama 40, ilikuwa ni njia nzito, alafu njia yenyewe ilikuwa ni nzito, ni nzito kupita maelezo. Hayo tuyache. Sasa siku moja Bwana Livingstone alikuwa amepumzika hapa chini ya mti wa mwembe. Wakati wa matatizo ya chakula alikuwa anaumwa homa, anasubiri kifo kimkumbe. Miongoni mwa watumishi wake alikuwa kwenye doria, walimuona mzungu anakuja bendera Marekani na msafara watu 10 beba mahitaji tele. Akaja mbio huku akipiga sauti kubwa alisema kwamba Mwingereza anakuja, Mwingereza anakuja, mzungu anakuja. Livingstone aliona mshangao mkubwa na moyo wake kuwa na shauku, akasimama hapa chini ya mti wa mwembe amuone ni nani anayekuja. Stanley aliwasili hapa tarehe 10 Novemba mwaka 1871, akamsalimu sawa kwamba Dr. David Livingstone, I praise you. Maana akasema nahisi kuwa wewe ndiyo Livingstone.
Alimkutana ameshazeeka, ameshakuwa na mvi tele na ndevu nyingi. Katika mazungumzo yake Stanley alikuwa anajaribu kumshawishi Livingstone warudi Ulaya. Desemba mwishoni, baada ya Christmas, waliondoka hapa Ujiji kuelekea Tabora. Livingstone alibakia Tabora Kwihara, Stanley akaenda kwenda pwani kurudi Uingereza. Livingstone aliondoka Tabora Kwihara mwezi wa 8 mwaka 1872 kuelekea kusini. Alivyofika kwa Chitambo, Zambia, alipatwa na ugonjwa malaria, hatimaye akawa amefariki mwaka 1873. Sasa kuna kitabu alicholetea mjukuu wake na Livingstone, Bwana Robert B. Livingstone. Kile kitabu kimeandikwa hivi: ilivyofika saa 5 ya usiku, wale watumishi wake waaminifu akina Chuma na Susi wakwenda kumwangalia kwenye hema lake, wakutana amepiga magoti kwenye kitanda chake cha majani. Wakahisi kusema kwamba labda anasali, wakarudi katika nafasi zao. Ilivyofika asubuhi, warudi tena kumwangalia, wakutana baada amepiga magoti kwenye kitanda chake cha majani. Ndipo alipomsogelea na kumgusa ama kumpapasa, wakutana tayari amefariki. Hivyo kile kitabu kinasema kwamba inawezekana huenda ile saa 5 ya usiku alikuwa ameshafariki, lakini kwa vile kuthibitishwa juu ya hilo, vitabu vyote vikaandika kama alikufa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1873. Sababu ndipo ibainika ama ilidhihirika kama Bwana Livingstone amefariki. Wakatoa moyo na utumbo, wakaweka ndani ya sanduku la chuma, ukazikwa hapo Chitambo, Zambia. Waliuzia chini ya mtu unaitwa Mvure, Wanyanza wasema kwamba Mpundu. Wakachukua chumvi na viungo vinginevyo, wakatiti yake kusudi usiharibike, wakaubeba maili 1500 kufika Bagamoyo. Wakati wa mwisho wako amesha kufika, wakaupokea na kufanya mpango safirisha kwenda Zanzibar, wakaupakia ndani ya meli kwenda Uingereza. Mwili wa Livingstone uliwasili huko Uingereza tarehe 15 Aprili mwaka 1874. Baada ya siku 3 ulikwenda kuzikwa huko Westminster Abbey, ni sehemu alipokuwa anazikiwa watu mashuhuri, na mizinga 21 ipigwa kwa heshima Livingstone. Kuanzia kufa kwa Livingstone mpaka kuzaa kwake ilichukua karibuni ya mwaka mzima. Mwaka 1920 wakati wa koloni, mwembe huyu maarufu ulianza kuzeeka na kushindwa kutoa matunda. Kamishna aliyokuwa hapa Kigoma alimwandikia katibu mkuu wa koloni alikuwa Dar es Salaam kuwa mti maarufu unaanza kuzeeka. Wao hawakutaka mwembe ufe, wakatoa fikra kusema kwamba wazungushe zege la mawe kwenye mizizi afu yale matawi ya pruni, lakini fikra hizo hazikufana kwa sababu wadudu waweka shimo chini ya mizizi na kuukausha kwa haraka. Baadaye walitoa fikra zingine, wakasema kwamba wachukue matawi kutokana na mwembe huyu maarufu ioteshwe miembe mingine. Waliotesha matawi 6, maana yalikufa, mawili ubakia ndio kama haya. Miembe hii 24, marehemu baba wa taifa Nyerere akiwa miaka 2 amezaliwa. Mwembe huu ulipokufa uling'olewa ukakatwakatwa mavipande, yale magogo yakawa yamehifadhiwa. Mnara huu ulijengwa mwaka 1927 na mawe haya yaliyojenga huyu mnara yalichongwa kule Jericho, Jerusalem. Mwaka 1928 inasemekana kwamba hapa karibu na mwembe Livingstone kulichimbuliwa chupa kubwa ilikuwa imejaa nyaraka zilizoandika Livingstone. Zilikuwa na habari za zamani kuhusu namna Livingstone Stanley walipokutana hapa Ujiji. Mwaka 1935 kuna pasta alikuwa ametoka kuja kuandaa waumini Tanganyika, aliyokuwa kwa Iringa. Alimwandikia kamishna kwa Kigoma akisema kwamba katika barongo hii ya maombi, naomba unitumie kipande cha mtu huyo maarufu kitengenezwe kama ubao kwa ajili ya kuwekea Biblia kanisani kama kuazimisha kumbukumbu ya Dr. Livingstone. Kamishna kwa hapa Kigoma alichukua mwembe huu Likapelekwa huko Iringa. Mwingine aliomba kipande cha mtu huyu maarufu alikuwa ni msaidizi wa Askofu Magira aliyokuwa kwa Hegongo Muheza Tanga. Na mwingine aliomba kipande cha mtu huyu maarufu alikuwa ni pastor alikuwa Kongwa Mpwapwa Dodoma. Na wanajiografia wa Uingereza waliomba wapatiwe pande vingine kwa ajili ya kuwekea kumbukumbu za Livingstone. Niendelee. Naam, sasa naendelea.
Basi endelea ili waulize maswali tuondoke tuhame.
Okay. Okay. Naam, sasa mwaka 1947 kuna mishonari alikuwa anaitwa Thompson. Alikuwa anajenga chuo cha teknolojia huko Chicago, Marekani. Alimwandikia katibu mkuu alikuwa Tanganyika akisema kwamba katika barungu hii ya maombi kuna nchi 96 zimeshakusanya udongo, hivyo najumuisha na Tanganyika 97, unitumie udongo wa kujaa vijiko viwili vya kulia ulitoka sehemu za kumbukumbu ama za kihistoria kwa ajili ya kujengea mnara wa amani na urafiki. Katibu mkuu angalia katika Tanganyika nzima akaona sehemu za kumbukumbu ama za historia ni sehemu hiyo hapo kutana mvumbuzi mashuhuri Dr. Livingstone na msafiri shupavu Henry Morton Stanley, uchukue udongo ufungue kifurushi upeleke Chicago, Marekani. Baadaye wazungushia sinyenge minara yote miwili kutokana na sehemu ilivyozidi kupata umaarufu, watalii wakamesha kusema kwamba patunzwe na pahifadhiwe pawekwe mazingira safi. Baadaye serikali ya mkoa ilijenga fensi ndogo ikipita hapa kwenye minara miwili na kuweka ulinzi. Sababu ya kuja Livingstone Afrika, moja ilikuwa ni kuvumbua Afrika ama kupeleleza Afrika na kuchunguza mito na maziwa yake na kutafuta chanzo cha mto Nile. La pili ilikuwa ni kufungua milango za kibiashara na kufungua njia za Ukristo. Tatu ilikuwa ni kusimamisha biashara ya utumwa. Mwisho waliandika kwa Kiingereza, waliandika hivi: finally he suggested that Africa needed to be civilized and they could be done only after had been colonized. This is the brief history about Dr. David Livingstone. Yeah. Maana wazungu waliona sisi Waafrika tukusababika hicho kwa lazima tutawaliwe. Karibu.
Kwa mwenye swali jamani.
Naam, mwenye maswali, mwenye swali.
Mwenye maswali.
Huyu mnara mdogo ni wazungu wengine waliofika hapa Ujiji kabla ya Livingstone. Wa kwanza alikuwa anaitwa Richard Francis Burton na wa pili alikuwa anaitwa John Hanning Speke. Wazungu hawa ni wa kwanza kufika Ujiji kabla ya Livingstone. Wao waliwasili hapa tarehe 14 Februari mwaka 1858 na ni wazungu wa kwanza waliwahi kuona ziwa Tanganyika kabla mzungu mwingine yote yule. Na Speke ndiye alibatiza Lake Victoria kuwa ni ziwa Victoria kwa heshima malkia wa Uingereza. Wakati huo lilikuwa inaitwa ziwa Nyanza. Kwa hiyo maziwa yalikuwa yanaitwa majina kutokana na lugha za wenyeji wa sehemu hiyo husika. Tanzania nzima hakuna mtu mwingine anayejua njia hii kutoka Ujiji hadi Bagamoyo, ni mimi. Hata mwaka jana 2020 nilikuwa nimechukuliwa na watu kutoka California na Canada, wazungu 49 niwaongoze kuenzi ile njia, lakini kutokana na corona tukawa tumeahirisha hii safari ya kwenda Bagamoyo. Kwa hiyo miembe hii kama mnavyoiona iko hapa Kagera, mpaka jinsi mnavyoiona ndivyo ilivyo. Enzi hizo mji huyu hakuwepo. Ukiwa pale stesheni Kigoma, ukiangalia upande wa mashariki utaona hii minara ya posta na simu. Ukiwa upande stendi mpya utaona upande wa magharibi hii minara hii utaiona, na ndio kumejengwa VETA. Mpaka sasa kama mnavyoiona ndivyo ilivyo. Mwaka 2006 alipokuja Kikwete aliwaambia kusema kwamba wasijenge manyumba mengi hapa, ukataa mmomonyoko wa udongo kwenda wapi? Kule ziwani ama kule stesheni. Na hapa ni sehemu moja inaitwa Rutare. Kuna asili ya maji ya chemchemi ya enzi na enzi. Asilimia kubwa ya wakazi wa Ujiji na baadhi ya Mwanga wanakunywa maji ya kutoka sehemu hii. Haya maji hayapungui, iwe kiangazi iwe masika, yapo tu. Kwa hiyo haya ni maji safi, hata wakati wa kipindupindu walikuwa hawayachemshi, walikuwa nakunywa hivyo hivyo. Hii nyumba mnaiona Ni nyumba, ni tembe, nilikuwa ni nyumba ya Waarabu, ilikuwa pale tulipokuwa kwenye mnara. Hapa ni wakati Stanley alipofika akamkuta Bwana Livingstone alikuwa amekaa kwenye canopy, Stanley akijaribu kumshawishi Livingstone warudi Ulaya. Sasa kutokana na zile languages ndio unaona Waarabu walikuwa peke yao, hawa nani Wabantu walikuwa wakiwashangaa shanga. Maana wanafunzi huwa wananiuliza sema, je, zamani wanaume walikuwa wanabeba mimba wanapona jinsi walivyokuwa wamevaa na nini na mazingira yaliyokuwemo. Huyu ndio Bwana Stanley aliyokuwa katika safari hiyo ya kuja kumtafuta Bwana Livingstone baada ya miaka 3 iliyopita bila kupata habari zake. Angalia upande katikati. Hii picha hapa ni Bwana Livingstone katika safari yake ya pili huko Afrika ya Kati, alikuwa anakomboa watumwa wengi. Chuma ni yule mtumishi wake mwaminifu kale akombolewa katika utumwa, yeye alikuwa ni mtu wa Mikindani huko Mtwara.
Hapa napo.
Hapo ndio tulisalimiana hivi kwenye ile jengo. Na hapa ndio tulipokuwa tumesimama nikiwaambia kwamba ndipo jua ilipokuwa nafika wakati huo. Hawa ni wavuvi walikuwa wanavua sehemu ile, na Bwana Livingstone alikuwa amekaa chini ya mti wa mwembe akifikiria hali ya utumwa ulivyokuwa hapa. Alikuwa anaitwa John Roland. Na huyu amevaa suti nyeusi alikuwa ndio Bwana Livingstone, Dr. Livingstone. Kwa hiyo hapa ndio baada ya kukutana pale kwenye mwembe, ama alipomkuta pale chini ya mwembe akamsalimu kusema kwamba Dr. David Livingstone, I presume. Anasema nadhani wewe ndio Livingstone, sababu alikuwa hawafahamiani. Hapa ndio soko, ndio penye soko pale Mkunazini Zanzibar. Kama mnavyoona ndivyo watu tulikuwa tunaterekwa, watu walikuwa na mili tofauti tofauti. Sasa wakati wa kununua walikuwa na kuangalia kama meno yameenea, kama mnavyoona hapa, na huyu alikuwa anaangalia kama meno yameenea. Kama meno ya kuenea inakuwa bei yako ni ndogo. Inawezekana umezeeka ama una ule ugonjwa wanasema kwamba kibungua, kibungura, sijui kibungua. Na haya ni merikebu, meli. Wakati walikuwa wanatumia majahazi kabla ya maboti mnayojua mainjini. Hii ni kobe ya kwanza, hii ni kobe ya pili na hii ni kobe ya tatu. Hapa ndio kunasafirishwa kupelekwa sehemu mbalimbali kupitia bahari tofauti tofauti. Kama mnavyoona, hawa ni watumwa walikuwa wanatoka Ujiji kwenda Bagamoyo. Huyu Tiputipu alikuwa baba Mwarabu kutoka Omani, mama alikuwa katika ukoo wa kina Fundikira huko Tabora kwa Mnyamwezi, lakini alikuwa ni mtu mbaya sana, ndiye alikuwa anaendesha biashara ya utumwa huku Afrika Mashariki. Hawa watu mnaona walikuwa wamechoka, wengine walikufa kwa njaa, wengine magonjwa na dhuruba mbalimbali. Kwa hiyo kama mnavyoona ndivyo watu walivyokuwa wanateswa.
Eliya alikuwa mtu kama sisi, alimwomba Mungu kwa bidii, mvua sinyeshe juu ya nchi, yote yakawa kwa imani. Eliya alikuwa mtu kama sisi, alimwomba Mungu kwa bidii, mvua sinyeshe juu ya nchi, yote yakawa kwa imani. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo asiloliweza.
Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo asiloliweza. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo asiloliweza. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna
Maana kwetu ni mwaminifu. Akisema sema, nani wa kupinga? Ahadi zake ni kweli na amina. Mungu wetu si kigeugeu, maana kwetu ni mwaminifu. Akisema sema, nani wa kupinga? Ahadi zake ni kweli na amina. Yeye ni Mungu, hakuna jambo asilo. Yeye ni Mungu wote, hakuna jambo asilo. Kila anayemwendea Mungu lazima amini yupo, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Heri mtu yule asiye na mashaka naye, atauona utukufu wake Bwana. Heri mtu yule asiye na mashaka naye, atayaona matendo makuu maishani mwake.